Naitwa Daniel Mushi, ni msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania. Tumeitisha huu mkutano na waandishi wa habari siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza tukio ambalo liko mbele yetu. Tukio lenyewe tunaliita Kuku Choma Carnival au Festival, na ni tamasha la kuhamasisha ulaji kuku ambalo tumelipanga kufanya mwezi wa 4 tarehe 17 na tarehe 18. Na tamasha hilo limeandaliwa kwa pamoja kati ya Bodi ya Nyama Tanzania na kampuni ambayo inaitwa Guru Planet. Sisi Bodi ya Nyama niseme tu kwamba ni chombo cha serikali, ni taasisi ya serikali ambayo imeundwa mahususi kwa ajili ya kusimamia tasnia ya nyama hapa nchini, kuanzia kwenye shamba mpaka nyama inapofika mezani. Na majukumu yetu makubwa ni matatu. Moja ni kuratibu shughuli zote za kwenye tasnia ya nyama hapa nchini. Pili, kusimamia hizo shughuli, na ya tatu ni kuendeleza soko, kuendeleza tasnia ya nyama hapa nchini. Kwenye hiyo la tatu la kuendeleza tasnia ya nyama tunalifanya kwa njia nyingi. Mojawapo ni kutoa elimu kwa wadau, nyingine ni kuwatafutia wadau masoko mapya na kuandaa matamasha kama haya ambayo yanawaleta wadau kwa pamoja. Na kwenye hili la kuandaa matamasha tumeona tushirikiane na kampuni ya Guru ambayo yenyewe imejikita kwenye kuwaunganisha wadau walio kwenye mnyororo wa thamani wa nyama ya kuku na masoko. Huko ndiko ambapo wamejikita, lakini pia wana uzoefu wa kuandaa matamasha. Kwa hiyo huu ni mfano mmoja mzuri sana wa ushirikiano kati ya serikali na taasisi binafsi ambayo tunaita PPP, Public Private Partnership. Na uhusiano kama haya yanahitajika sana katika kuendeleza utekelezaji wa majukumu ya serikali. Na sisi majukumu yetu ni mengi kama ambavyo nimesema hapo mwanzoni. Ukitaka kujua zaidi, tuna page ambayo kila Mtanzania anayenisikiliza anaweza akafika akayaona. Tunasema www.tmb.go.tz. Hiyo ndio ukurasa wetu wa tovuti. Ukifika pale utaweza kuona majukumu yetu mengi ambayo kama Bodi ya Nyama tunayafanya. Kwa nini tumeamua kuandaa hili tamasha la ulaji nyama ya kuku tarehe hiyo ya 17 na 18 mwezi wa Aprili? Niseme tu kwamba mpaka sasa nchi yetu kama Tanzania ulaji wa nyama bado uko chini sana, na kwa makisio ya hivi karibuni tunazungumza kwamba ulaji wa nyama hapa nchini ni umefikia wastani wa kilo 15 kwa mwaka. Yaani kwa wastani Mtanzania mmoja kuanzia Januari mpaka Desemba, ukiunganisha ukajumlisha nyama anayokula kwa ujumla wake ni kilo 15 peke yake. Na hapo mgawanyo unatofautiana, wanaume wanakula nyingi zaidi kwa sababu ndio wanaomiliki vyanzo vya uchumi vya nyumbani. Walioko mijini wanakula zaidi kwa sababu wana uchumi mzuri kidogo, wanafanya kazi, wanalipa mishahara. Kwa hiyo ukienda kule kijijini hali itakuwa ni mbaya zaidi, na upande wa wanawake hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo tunakutana hapa au tumekubaliana kufanya hilo tamasha ili kuongeza hamasa na kuongeza uelewa kuhusiana na umuhimu wa kula nyama.
Sisi kampuni ambao tumeingia kwenye sekta ya kuku na tukiwa tunaandaa tamasha la Kuku Choma Carnival kwa kushirikiana na Bodi ya Nyama, sana sana tumejikita zaidi zaidi kuangalia namna ambavyo mfugaji anayefuga kuku anaweza kunufaika na soko, na lengo la kampuni ni kuhakikisha kwamba tunamletea mfugaji huyu soko liwe karibu, aweze kukutana moja kwa moja na mlaji wa mwisho, ili zaidi zaidi tuweze kumuondolea ile vikwazo ambavyo alikuwa anakutana navyo. Pengine anajikuta katikati kuna kuwepo na makundi mengi ya watu ambao anamsababishia yeye asiweze kupata faida. Lakini pia lengo kubwa ambalo tunalifanya sisi kama kampuni katika hii sekta ya kuku, tunajaribu kukutanisha wadau wakuu ambao ni wazalishaji wa vifaranga kama alivyokuwa amesema mwenzangu hapo awali, na wazalishaji wa vyakula na wadau wengine mbalimbali, wakutane na mfugaji moja kwa moja na kuweza kuhakikisha kwamba mfugaji yule anapata fursa na kuzitumia akiwa amelenga soko, na kuhakikisha kwamba tunazalisha ajira sana katika kupitia upande wa vijana na wanawake. Kwa hiyo sisi kama kampuni tunaendelea kuwakaribisha wafugaji, na tukiangalia sekta hii ya kuku, Ni sekta ambayo mtu yote anaweza kaifanya kwa sababu haihitaji mtu awe na mtaji mkubwa sana, hasa kwa mfumo wa kuanza. Kwa hiyo unaweza kuanza na kidogo, lakini ukiwa unafanya una uhakika kwamba naenda kusimama na nitakuwa na usimamizi na ushauri ili kuhakikisha kwamba unachokifanya utakuwa na uhakika wapi unaenda kuuza mwisho wa siku. Lakini zaidi sisi kama Blue Planet tumeweza kutengeneza kanzidata ambayo inaweka taarifa sahihi za wafugaji na kuku waliokuwepo, ili pale tunapokuwa tunajiandaa kwenye soko tujue tunao kuku wangapi ambao wako tayari kuliwa. Vile vile tunapokuwa tunawatafutia masoko kwa kuunganisha na walaji wa mwisho, basi mfugaji aweze kujua kuuhalisia ni namna gani ametumia gharama mpaka anafika hatua ya mwisho kwenda kuuza. Kwa tunaendelea kuwakaribisha wafugaji na watu ambao walikuwa hawajaingia katika sekta ya ufugaji kwamba sekta ya ufugaji wa kuku ina fursa nyingi sana na ina uwezo wa kuzalisha ajira nyingi sana. Kwa hiyo watu waweze kuichangamkia, kwa sababu pia nyama nyeupe tumeona ni nyama ambayo ni bora, na bado tutaendelea kusisitiza ulaji wa nyama kadiri nyama inavyoongezeka na idadi ya watu inavyozidi kuongezeka kwenye taifa, maana yake pia ni fursa kwa wafugaji, kwa sababu kitoweo ambacho kinafika kwa urahisi ni kuku.
Kwa jina naitwa ndugu Alois Makoe, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa kuku wa nyama Tanzania, kwa kifupi Tanzania Broiler Farmers Association. Chama hiki sasa hivi kina umri kama miaka minne mitano hivi, na kimfumo ni kwamba vyama kama hivi, msimamizi rasmi wa chama hiki kwa upande wa serikali ni bodi ya nyama. Kwa hiyo sisi tuko kwa baba hapa tulipo. Dhumuni la kuanzisha hiki chama, tuliona kuna mapungufu, kama kila mmoja mmoja atakuwa anajifugia huko, akipata changamoto anakuwa hana pa kukimbilia kwa sauti kubwa. Ndio tukaona tuanzishe umoja huu kuwaunganisha wafugaji wote baadhi ya wafugaji wa kuku wa nyama waliokubaliana na katiba, kwa mujibu wa katiba tukafanya nini? Tukajiunga.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.